Tena ni nani?
Sikiza Mbura, usitafute sababu.
Lakini hakuna asiyejua kwamba ni haki yangu ya kuwa kiongozi.
Mshamaliza majukumu yenu? Bado. Sasa ni nini kukaa hapa kupiga domo tu kupoteza wakati?
Huu sasa ni upuuzi.
Hadi leo mimi nastahili kuomba ruhusa kwenda kumuona Stara. Mimi niombe ruhusa? Kama uongozi nishamwachia. Sasa mimi siendi pale kuchukua chochote. Chuki yote ya nini?
Say bye-bye to FOMO, the fear of missing out, by downloading the KBC online app that gives you access to everything you love. Get the latest news, sports, music, entertainment news, live TV, live radio, and so much more at the palm of your hands. To get the app, simply search KBC Mobile Digital App in your Google Play or App Store and download the app. Catch what you want, anytime, anywhere. Stay connected. Stay ahead with KBC Mobile Digital App.
Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment.
Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu.
Tell me where my money is and I'll make this quick and painless.
You don't know what they do to girls like you.
I think he's having an affair.
Nakujua vizuri sana. Na najua mdosi wangu vizuri sana. Hauwezi akakuandika kazi. No.
Jambo ikilia lazima kuna jambo. Hujambo popote ulipo, kikosi chetu kizima cha wanahabari na wahariri mahiri kimekuwa kikishughulika mchana kutwa kukuletea habari kemkem. Mwenzangu pia Timothy Kipnusu ako katika upande wa pili wa studio kukuletea habari za spoti. Mwenzangu Timothy Kipnusu, ni yepi umetuandalia katika ulingo wa spoti hii leo?
Kuna habari tumbi tumbi kuhusiana na habari za spoti, ikiwemo taarifa kuhusiana na maandalizi kabambe ya uchaguzi wa ligi kuu ya soka nchini FKF. Pigo kubwa akipata mwenyekiti anayeondoka Nick Mwendwa. Tutakuwa na kueleza ni pigo ipi, hivyo basi usibonyeze kibonyonyo.
Safi kabisa mtazamaji, pia leo hii tunayo methali ya siku. Ikiwa unadhani unajua maana ya methali hii ambayo inasema kwamba konzi ya maji ya mkifu mtoto, konzi ya maji ya mkifu mtoto. Ikiwa unadhani unajua maana ya methali hiyo, basi sema nasi. Lakini cha mwanzo zaidi tuangazie baadhi ya taarifa kuu usiku huu. Hivi ni baadhi ya taarifa kuu. Mtihani wa kidato cha nne waingia siku ya pili, mwanafunzi mmoja akiripotiwa kufariki muda mfupi kabla ya kuanza mtihani huko Kakamega. Tume ya kutetea haki za binadamu yalitaka bunge kuwachukulia hatua waziri wa usalama na inspekta jenerali wa polisi kuhusiana na kutoweka kwa watu 26. Na kituo cha afya cha Omnicare chaitaka mahakama kusitisha agizo la kufungwa kwa madai ya kutozingatia kanuni hitajika kufuatia kifo cha mteja humo. Ni hakiki na tendeti mtazamaji, anayekuwasilishia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Brian Muraru, mimi ni Ben Chumba. Katika taarifa yetu kuu ni kwamba yamkini watu 26 bado hawajulikani waliko, huku ikidaiwa walitekwa nyara na maafisa usalama Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu ililiambia bunge kuwa zipo ishara kudhihirisha kuwa utekaji nyara huo ulitekelezwa na maafisa wa polisi kinyume cha sheria. Tume hiyo, mtazamaji, sasa inataka bunge kuwaadhibu waziri wa usalama wa kitaifa na inspekta jenerali wa polisi kwa ukiukaji wa haki za binadamu.
Kamati ya Bunge ya Kitaifa kuhusu Utawala na Usalama ilialika Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu kufika mbele yake kuangazia kukithiri kwa visa vya utekaji nyara. Tume hiyo ilidokeza kuwa Wakenya 26 bado hawajulikani walipo baada ya kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi. Watu hao ni pamoja na mwakilishi wadi kutoka kaunti ya Wajir.
We actually secured the release of at least 940 arrestees, people who had been arrested arbitrarily.
And it's very sad to date that a democratically elected MCA is still missing under the open glare of this country. It doesn't sound right.
Kulingana na tume hiyo, watatu kati yao walitekwa saa chache baada ya kuzungumza na tume hiyo. Tume hiyo sasa inawashutumu maafisa wa polisi kwa kukiuka haki za kimsingi za Wakenya tangu wakati wa maandamano ya kupinga serikali yaliyoshuhudiwa mwezi Juni mwaka huu.
These are people who told us that they were held in a basement place where we had cells, and they were handcuffed throughout. So which is this gang or criminal group that has all these hallmarks, all these gadgets that are shared with the police officers?
Chair, we would get distress calls of persons who believed that they were under risk of being abducted, and we helped them with their evacuations.
Kadhalika, huduma ya kitaifa ya polisi imekosolewa kwa kuzuia tume hiyo kufikia vituo vya polisi, hospitali na makafani kutekeleza majukumu yao.
The commission was at times hindered from accessing places of detention like police stations. We went to hospitals and morgues, and we had to struggle to get in there.
This committee must prevail upon the police to provide the information we have sought from them for us to make progress. We have post-mortem reports, we have the cause of death in our reports, as you will see.
And yet as Parliament, we are so concerned about this matter that we really wanted to nail somebody. In the course of your investigations, could you help us just identify a few, even just one?
Tume hiyo sasa inataka bunge liwachukulie hatua waziri wa usalama wa kitaifa na inspekta jenerali wa polisi kwa kukiuka haki za kibinadamu. Wabunge vile vile wanataka tume hiyo kutoa taarifa za kibinafsi za maafisa wa polisi wahalifu walionaswa wakiendesha shughuli kinyume cha sheria. Gichuki Wachira, Darubini.
Kwingineko, Rais William Ruto amehimiza vyuo vikuu kudumisha viwango vya juu zaidi ya ubora wa kitaaluma ili kupiga jeki ukuzaji wa ujuzi nchini Kenya. Alipokuwa akitoa hati kwa Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Ujasusi na Utafiti na Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Kenya katika ikulu ya Nairobi, Ruto alielezea maono ya elimu na kusema ni chombo chenye nguvu cha kuleta mabadiliko katika jamii.
And Charter as both a commitment to academic excellence, a significant investment in our nation's security and stability. Additionally, I expect the National Intelligence and Research University to support Kenya's digital economy by aligning its academic and research programs with Vision 2030, the Ford Medium-Term Plan, and the Bottom-Up Economic Transformation Agenda, all of which emphasize the role of technology and research in national development. By focusing on security as a global public good, the university will contribute to the Sustainable Development Goals, particularly goal number 16, which promotes peace, justice, and strong institutions.
Tuelekee mahakamani sasa ambapo Mahakama Kuu imeidhinisha kesi kuhusu kituo cha matibabu cha Omnicare kuwa cha dharura, ambapo imelishtaki baraza la madaktari na wataalamu wa meno humu nchini baada ya baraza hilo kufunga afisi ya kituo hicho cha Lavington siku ya Alhamisi wiki jana kufuatia kifo cha mteja wao Lucy Wambui. Wizara ya Afya siku ya Jumamosi wiki jana iliunga mkono hatua ya baraza hilo la kufunga kituo hicho, ikitaja uchunguzi unaoendelea wa kutafuta kanuni unaohitajika na baraza hilo. Mtazamaji, haya yanajiri wakati familia, jamaa na marafiki walikusanyika leo kumzika marehemu Lucy Wambui katika hafla ya mazishi nyumbani kwake katika eneo la Redhill, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu.
Baada ya baraza la madaktari na wataalamu wa meno kufutilia mbali leseni ya kituo cha matibabu cha Omnicare kinachojulikana kama Body by Design tarehe 31 mwezi huu, uongozi wa kituo hicho umeelekea mahakamani kupinga uamuzi wa kufungwa kwa kituo hicho. Kupitia mawakili wao, kituo hicho kiliambia mahakama kwamba wasiwasi kwamba huenda wakalaumiwa kwa upasuaji uliokwenda mrama ambao ulisababisha kifo cha marehemu Lucy Wambui bila uchunguzi kamili, kikitajwa kuwa marehemu alifanyiwa upasuaji mwingine katika hospitali nyingine hapa jijini ambapo aliaga dunia. Na leo Jaji John Chigiti aliidhinisha kesi hiyo kuwa ya dharura na kuagiza pande zote ambazo ni pamoja na baraza hilo la madaktari na wataalamu wa meno, mkurugenzi wa afya wa kaunti ya Nairobi na hospitali ya Nairobi kuwasilisha majibu yao katika muda wa siku 7. Hatua hiyo ya mahakama inajiri wakati marafiki na familia ya Wambui walikusanyika pamoja nyumbani kwake katika eneo la Red Hill, eneo bunge la Limuru kumzika. Wambui alikuwa mke wa mfanyabiashara maarufu hapa jijini Nairobi.
And when you market your establishments in a nice way, because they are very trusting, more often than not, they are likely to believe you. And then you end up in a facility that is not licensed, that is not professional, and then we end up with the situation we are in today. Again, let me call upon our people to always be careful.
Amewacha wana wanne. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiandamana na wanasiasa wengine akiwemo aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko waliungana na familia mfanyibiashara huyo wakitaka uchunguzi ufanyike haraka kuhusu tukio hilo.
We expected people to go to the streets, lighting bonfires, destroying vehicles, shouting. No, that is not who we are. These people don't know us well. Us, when we feel offended, we feel bad, we keep quiet.
Wizara husika na wale walifunga hospitali, na leo asubuhi tulipokaa hapa mahakama imekataa kuwapatia oda. Kwa hivyo hospitali itaendelea kufungwa.
Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 4 mwezi Disemba. Ruth Wambui, Darubini.
Dakika 8 ndani ya Darubini imekuwa tu kionjo. Mtazamaji, usiende mbali, tunachukua pumziko fupi alafu tutarejea na habari zaidi. Kumbuka unaweza ukafuatilia taarifa hizi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, mtandao wa X na vile vile YouTube as KBC Channel 1. Usiende mbali.
We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal.
Hini.
Kwani nini? Kama wewe hujui nini, mimi nitajuaje? Ni wewe umekuja nacho, niambie ni kitu gani?
Nini?
Nikipoteza chochote chumbani mwangu, nisiulize wale ambao naishi na wao.
Oh, kati ya wale unaishi nao uko na siri ndio wa kwanza.
Hivyo viatu na nguo tunavaa na wewe?
Ah.
Sikiza nikupe ushauri mdogo. Eh? Baada ya kuvuta bangi, hakikisha umekunywa maziwa. Sawa? Toka! Kuna nini hapa?
Karibu tena mtazamaji, tuangazie taarifa yenye kufungamana na masuala ya elimu ambapo ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9 umeanza mtaani Karen, eneo bunge la Lang'ata jijini Nairobi. Mradi huo unaotekelezwa kwa ushirikiano kati ya parokia Regina Caeli ya Kanisa Katoliki na Hazina ya Kitaifa ya Ustawi wa Maeneo Bunge NGCDF unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 15 mwezi Desemba mwaka huu. Akizungumza wakati wa hafla ya kuweka jiwe la msingi katika shule ya St Mary's, mwalimu mkuu wa shule hiyo Mildred Mwalo aliwahimiza wahisani kusaidia katika ununuzi wa madawati pindi ujenzi wa madarasa hayo utakapokamilika.
Hafla ya kuweka jiwe la msingi wa madarasa manne ya wanafunzi wa gredi ya 9 katika shule ya jumuishi ya St Mary's iliyoko Karen katika eneo bunge la Lang'ata ni hatua muhimu katika kuimarisha miundombinu kabla ya kuwapokea wanafunzi hao wa gredi ya 9 na kuhakikisha wana mazingira mazuri ya kusoma.
By 2025, we will have classes, 4 of them for our grade 9 as they proceed to the next level of education. Thank you so much to the ministry. Thank you to the church as our sponsors for having come through for us.
Akipongeza serikali kwa msaada huo uliotolewa kupitia hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF, mwalimu mkuu wa shule hiyo Mildred Omwalo alisema licha ya changamoto ya uhaba wa madarasa kwa wanafunzi chini ya mtaala mpya wa CBC, pia wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fedha za kununulia madawati.
So we are planning as a school to see if we can source, and anybody coming through from the Mheshimiwa to the governor to all well-wishers, we wish and we pray that you give us the lockers and the desks that will be used by the learners as they proceed.
Kasisi John Githinji wa parokia ya Kanisa Katoliki la Regina Caeli alisema mradi huo utahakikisha wanafunzi wanakuwa na mazingira mazuri ya masomo.
We are very happy to work together with the school as the church to support them, to be with them, because we believe that when we work together, the learners are able to get holistic formation and to become better students even in future of our country.
Wazazi pia walihimizwa na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo Louis Okodoi kushiriki katika miradi ya maendeleo ya shule hiyo, kwani hiyo itapunguza mzigo wa kifedha ambao umetokana na mahitaji ya mtaala mpya wa masomo.
And we call upon parents to support the schools. It is not easy, by the way, pulling through with this just the school alone. We need a lot of support also from well-wishers, at least to enable the learners have a conducive learning environment.
Kwingineko, mtahiniwa mmoja wa KCSE katika shule ya St Patrick Eburere Calistus Amboe Oteu kutoka eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, aliaga dunia muda mfupi kabla ya kufanya mtihani wake ulioanza siku ya Jumatatu. Wazazi wake wanasema kuwa walipokea habari kuhusu kifo cha mwanao na kuarifiwa kwamba mwili wa mwanao uko kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha St Mary's huko Mumias. Naibu kamishna wa kaunti Paul Agata hata hivyo alikanusha madai hayo akisema kuwa mtahiniwa huyo alikuwa akiugua na aliaga dunia akiwa hospitalini. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa taarifa kuhusu mtihani wa KCSE.
Hata ule mwenzake ambaye wanasoma na yeye, brother ambaye anamfuata kwa mkongo, Rufus, alikuwa pia ameenda shule, alishtuka. Kati nilifika shuleni nikapata washapeleka Mumias St Mary's Mortuary.
Tuwe radhi mtazamaji kwa hitilafu ya sauti kwenye taarifa hiyo, lakini itakapokuwa tayari tutakuletea kwa mara nyingine. Lakini mwanzo tusonge mbele ambapo wagonjwa kadhaa walio na magonjwa yasiyoambukizwa wameshindwa kupata huduma muhimu za matibabu baada ya halmashauri ya afya ya jamii SHA kusitisha huduma zake katika hospitali za kigeni. Wagonjwa tuliozungumza nao jijini Nairobi walisema kucheleweshwa kwa malipo na utendakazi duni kumesababishia changamoto chungu nzima, huku wakishindwa kupata huduma zifaazo. Wakati haya yalijiri, Wizara ya Afya imesema serikali itafanya utathmini kote nchini kukadiria utendakazi wa taasisi zinazotoa huduma chini ya mpango wa SHA.
Changamoto zinazogubika utekelezwaji wa mpango mpya wa hazina ya bima ya afya ya jamii SHIF zimewaacha wagonjwa wengi kwenye njia panda. Waathiriwa wa magonjwa yasiyoambukiza wanaohitaji kupokea huduma za matibabu katika hospitali zilizoko nje ya nchi wanalalamikia kile wanachotaja kuwa hitilafu kwenye mfumo huo ambazo zinawanyima huduma muhimu kwa wakati na gharama ifaayo.
Last week, actually, we lost a baby who was supposed to go to India for these open heart surgeries. The patient's documents are stuck at NHIF building. We have another one who is in ICU right now who requires an open heart surgery that can only be done in India. So many patients are waiting for this window to go out there.
Akiongea jijini Nairobi, naibu mwenyekiti wa shirikisho la madaktari wa magonjwa yasiyoambukizwa John Gikonyo amesema ukosefu wa uwazi kuhusu manufaa ya mfumo wa SHA na kukosa kugharamia matibabu katika mataifa ya nje ni baadhi ya changamoto zinazowatatiza wagonjwa wengi wanaotafuta huduma za matibabu.
Tungependa maelezo waziwazi. Kwa sasa ni lipi linawezekana, ni lipi haliwezekani, ile haliwezekani itawezekana lini, kuliko mtu kuenda hospitali alafu mtu akishajisajili anafika hospitali anapata zile huduma aliambiwa atapata, anaambiwa hizo hazijaanza.
Hata hivyo, licha ya kukiri kuwepo changamoto mbalimbali, waziri wa afya Dr. Deborah Barasa amesema serikali inapania kuzindua utathmini wa utekelezwaji wa mpango huo miongoni mwa vituo vya afya vinavyotoa huduma chini ya hazina hiyo.
Currently, regarding the facilities, what we are doing is facility assessment on quality. Yeah, we are mapping out facilities with support from KMPDC and KHPOA. They will be conducting a multidisciplinary, a comprehensive assessment of all the facilities around Kenya.
Dr. Barasa pia amesema ipo mipango ya kuhakikisha dawa na vifaa muhimu vinafika hospitali zote za umma humu nchini ifikiapo Disemba mwaka huu. Joseph Wahungu, Darubini.
Katika ulingo wa biashara ni kwamba kampuni ya uzalishaji umeme humo nchini KenGen inatafuta mbinu za ufadhili kuiwezesha kupata shilingi bilioni 554.7 za ujenzi wa miradi zaidi ya kawi. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya KenGen Peter Njenga amesema kampuni hiyo inashauriana na wawekezaji na wafadhili kuhusu ujenzi wa viwanda hivyo vyenye uwezo wa kuzalisha megawati 1500 za umeme katika kipindi cha mwongo mmoja ujao.
Kampuni ya KenGen inanuia kutumia shilingi bilioni 554.7 kugharamia ujenzi wa vituo 22 vya kawi ili kuongeza megawati 1500 za umeme kwenye mtandao wa kitaifa. Miongoni mwa miradi hiyo ni ustawishaji wa kiwanda cha kawi ya mvuke wa ardhini cha Olkaria 7 kinachotarajiwa kuzalisha megawati 80.3 za umeme na ukarabati wa kile cha Olkaria 1 ili kukiwezesha kuongeza uzalishaji kutoka megawati 45 hadi megawati 63.
In the solar, where we already have funding for a solar power plant of 42.5 megawatts. We are already looking at wind. We have opportunities in Marsabit. The hydro is another area that we need also to go across the country. We have very many rivers.
Kwingineko, Wakenya wameshauriwa kukumbatia mtindo wa kununua bidhaa zinazotengenezewa humu nchini chini ya mpango uliopewa jina Nunua Kenya Jenga Kenya, ambao madhumuni yake ni kuongeza nafasi za ajira na kupunguza kutegemea madhuhuli. Ujumbe huu ulitolewa na Waziri wa Biashara Salim Mvurya wakati wa ufunguzi wa makala ya 7 ya maonyesho ya kibiashara ya Changamka yaliyoandaliwa jijini Nairobi kwa lengo la kuondolea mbali dhana kwamba Bidhaa zilizotengenezewa humu nchini ni za kiwango duni ikilinganishwa na zile zilizotengenezwa katika mataifa ya nje.
The products we are producing here, we become the first buyers. But as we buy, we also create jobs. So actually, Buy Kenya, Build Kenya is a catalyst for job creation and wealth creation in our country.
Mwishowe, kampuni za bima za humu nchini zimehimizwa kuchukua fursa ya uwepo wa simu za rununu na teknolojia kuwashawishi Wakenya kuchukua bima za viwango vya chini. Naibu mkurugenzi wa kampuni ya Universal Service Fund Paul Kiagi amesema kuwapa wateja fursa ya kulipa viwango vya chini vya ada za bima kwa muda mrefu kutapanua wigo wa kampuni hizo na kujumuisha Wakenya wengi zaidi, wakiwemo wakulima wadogo na wakadri.
Successfully leverage mobile money for insurance, we must also focus on building trust and raising awareness. Many individuals are still unsure about insurance and may not fully understand its benefits.
Trevor.
Hello, kids.
Hey, guys.
Hey, everybody. Are you ready for fun?
Huh?
We have an amazing package just for you. Akili. Ubongo.
Ubongo Kids. Ubongo Kids.
Big Minds.
That is our future. I am who I am.
Travelers.
I can travel to wherever I want.
Robocars and Engine.
No more pollution, you know what I mean.
Oh, those little geniuses.
The Children's Corner, Saturday mornings this holiday season only on KBC.
That's right!
Sasa tuangazie taarifa ambayo ilikuwa na itilafu ya sauti ambapo tuliripoti kwamba KCSE katika shule ya St Patrick Mboe Oteu kutoka eneo la Mumi aliaga dunia muda mfupi kabla ya kufanya mtihani wake ulioanza siku ya Jumatatu. Wanasema kifo cha mwili wa mwanao maiti cha St Mary's huko Mumias. Naibu kamishna wa kaunti Paul Lagat hata hivyo alikanusha madai hayo akisema kuwa mtahiniwa huyo alikuwa akiugua na aliaga dunia akiwa hospitalini. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa taarifa kuhusu mtihani wa KCSE.
Siku moja baada ya mtihani wa KCSE kuanza, wazazi wa mtahiniwa wa mtihani huo Callistus Oteu wa shule ya upili ya St Patrick Ebubere huko Mumias, kaunti ya Kakamega, wanatafuta majibu kuhusiana na kifo cha mwanao ambaye waliarifiwa kwamba mwili wake tayari ulikuwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti.
Hata ule mwenzake ambaye wanasoma na yeye, brother ambaye anamfuata kwa mkongo, Rufus, alikuwa pia ameenda shule, alishtuka wakati nilifika shuleni nikapata washapeleka Mumias St Mary's Mortuary.
Hata hivyo, madai hayo yalikanushwa na naibu kamishna wa kaunti ya Kakamega Paul Lagat aliyesisitiza kwamba mtahiniwa huyu alikuwa akiugua kwa muda mrefu na kwamba aliaga nyumbani.
He was not in school and he died when he was outside the school. He was not even in the school. So we want to clarify the fact that the information that is in the media that the boy actually died in school is not true as far as we are concerned.
Na katika kaunti ya Kiambu, watahiniwa watatu wazima walikumbwa na mshangao walipogundua kwamba majina yao hayakuwa kwenye orodha ya watahiniwa katika kituo cha mtihani cha shule ya msingi ya Kiambu ambako walikuwa wamesajiliwa.
And I have been here for one year. Nimekuwa nikienda shule, this school for adults, na on Friday nilikuja kuangalia kama nafanya exam. Kufika shule napata huku kwa nini kwenye tunafanyia exam, tunapata majina yangu haiko kwa table, sina passport, but nilikuwa nimelipa everything.
Kwingineko katika kaunti ya Homa Bay, maafisa wanane wa mtihani wakiwemo walimu walikamatwa Walipokuwa wakitolesha nakala ya karatasi ya kemia na nia ya kusaidia katika udanganyifu kwenye mtihani huo.
They were found photocopying the papers and exhibits have been taken. All the eight persons are in custody here at Homa Bay, and investigation is going on.
Haya yanajiri huku mkuu wa Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC David Njengere akiwataka wasimamizi na mameneja wa vituo vya mtihani huo kuzingatia kanuni zilizoko na kudumisha uadilifu wa mtihani huo wa kitaifa.
Yesterday we had two cases of attempted impersonation, and thanks to the MAT agency team, the two culprits were apprehended, one in Nairobi and another one in Kilifi. So we are vigilant across the country.
Giverson Maina, Darubini.
Ni taarifa ambazo unazipata moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Ni wakati wangu sasa wa kumpa pasi safi kabisa mwenzangu Timothy Kipnusu akupashe za spoti.
Shukran mwenzangu Ben Chumba, na pokea pasi hiyo na kuisambaza hadi kwa mtazamaji na moja kwa moja. Anaitwa Timothy Kipnusu alivyodokeza mwenzangu. Na ngwananga taarifa kwamba waziri wa michezo Kipchumba Murkomen ameelezea kujitolea kwa serikali kuhakikisha kuwa uchaguzi ujao wa kandanda utafanyika kwa njia ya haki, huku akisema kuwa mwenyekiti wa sasa wa FKF Nick Mwendwa hapaswi kuwania wadhifa wa naibu rais katika uchaguzi huo ambao utafanyika mwezi Disemba tarehe 7.
Huku akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge ya michezo na utamaduni, waziri alisema kuwa uwaniaji wa naibu rais wa Nick Mwendwa katika uchaguzi ujao unakiuka sheria na maadili.
It is not tenable by law for a former president to run as a vice president. It flouts the same FKF elections. I'm not saying there is absence of law. Anyone who thinks that it's because of absence of law is, in my opinion, is misinterpreting the law. I read to you the Kenya Constitution, American Constitution, just to show you the extent of length where term limits have been put in place. If we didn't want term limits, it was easier to say you can run for FKF elections up to the time you lose elections.
Murkomen alitoa hakikisho kuwa uchaguzi huo utakuwa wenye huru na haki, huku akifichua kwa mkutano kati ya bodi inayosimamia uchaguzi huo, serikali na shirikisho la soka duniani FIFA unatarajiwa kufanyika kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi huo.
Attempted, Mr. Chair, to invite, and in very good faith, the FKF Elections Board to just come and brief me on the progress they have made. Unfortunately, they also claimed independence and said, oh, to avoid interference, they didn't want to come and see me. So they said they want to talk to the FIFA team to see if we can have a meeting together with the FIFA, and I'm still waiting. Be it as it may, for as long as they are going to conduct the elections independently, I am no interest in trying to micromanage what they are going to do. In any case, all the other federations are doing the elections independently.
Wakati huo wawaniaji urais katika uchaguzi huo ujao wameelezea wasiwasi wao kuwepo kwa uchaguzi wenye haki na huru, huku wakitaka kuhamishwa kwa makao ya bodi ya uchaguzi kutoka Kandanda House ambayo vilevile ni makao makuu ya shirikisho la soka la FKF.
Members, and I think Barry here can verify, must be members of FKF. You cannot get people from outside. That is FIFA statute, and it's all well elaborated in FKF constitution. So mistakes were done at that board. And we have an issue that I'm running under protest because we have a case going on at SDT. So the rules were not followed.
FKF Electoral Board needs to be out of FKF offices. And it's human nature. If IEBC was operating at State House, do you think the opposition would agree? They would not. IEBC cannot operate from State House. Number two, who are the staff supporting the electoral board? It's the FKF staff. So where is the fairness? Where is the impartiality in that process?
Wakizungumza wakati wa mdahalo, wawaniaji hao walisema suala la usimamizi linapaswa kuzingatiwa kwa makini ili kuimarisha viwango vya michezo nchini. Uchaguzi wa nyanjani unatarajiwa kufanyika wikendi hii, huku uchaguzi wa kitaifa ukitarajiwa kuandaliwa Desemba 7. Bernard Okumu, Darubini Michezo.
Tuchanganye guu tuende ugaibuni, mtazamaji. Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathoni Ruth Chepngetich ndiye mwanariadha pekee wa humo nchini aliyefaulu kuingia katika orodha ya mwisho ya wanariadha wanaowania tuzo za wanariadha bora za mwaka huu. Chepngetich ambaye pia ni bingwa wa mbio za marathoni za Chicago ameteuliwa katika kitengo cha mwanariadha bora na vilevile mwaka wa mashindano ya nje ya uwanja na watang'ang'ania taji dhidi ya ubingwa wa Olimpiki ya mbio za marathoni Sifan Hassan wa Uholanzi. Wanariadha wengine wa humu nchini ambao walikuwa wameteuliwa katika orodha ya mwanzo lakini hawakufanikiwa kuingia katika orodha ya mwisho ni pamoja na bingwa wa Olimpiki Faith Kipyegon, mshindi wa medali ya shaba katika mbio za marathoni za Olimpiki Benson Kipruto, bingwa wa Olimpiki wa mbio za mita 800 Emmanuel Wanyonyi, Beatrice Chebet anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za mita 10,000 na mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za kilomita 10 Agnes Ngetich. Wanariadha bora wa mwaka huu katika kila kitengo pamoja na mshindi wa jumla watafichuliwa katika hafla itakayoandaliwa Monaco tarehe mosi mwezi ujao kama sehemu ya tuzo za shirikisho la riadha duniani mwaka 2024.
Has worked so hard. She's done things in this sport that we have not seen.
Huku haya yakijiri, timu ya taifa ya raga ya wanawake Lionesses imeratibiwa kuondoka humo nchini Alhamisi hii kwenda jijini Accra kushiriki katika mashindano ya raga ya wanawake ya Afrika ambayo yameratibiwa kuanza Jumamosi hii mjini Ghana. Lionesses itafungua kampeni zao za kundi B dhidi ya Mauritius katika kundi B, kisha itamenyana na wenyeji Ghana na Madagascar katika uwanja wa raga wa chuo kikuu cha Ghana. Mabingwa watetezi Afrika Kusini ambao walifunga Kenya katika mechi za fainali msimu uliopita watamenyana na Burkina Faso, Zimbabwe na Tunisia katika mechi za kundi B. Uganda itamenyana na Zambia, Cote d'Ivoire na Senegal katika kundi cha. Hii ni mara ya kwanza kwa Ghana kuandaa mashindano hayo ya wanawake barani Afrika ambayo pia yanatumiwa kufuzu kwa msururu wa mashindano ya raga duniani mwaka ujao.
Missed the conversion. Quick on the start as the ball is taken into.
Na mrefa amepuliza kipenga kwamba dakika 90 za michezo zimetamatika, nami sina budi la kusalimu amri. Ben Chumba, usukani wako.
Sina la ziada pia mtazamaji, ni kusanya virago vyangu kuondoka studioni, lakini mwanzo nikupe tu majibu ya methali ya siku ambayo ilikuwa konzi ya maji ya mkifu mtoto. Maana ya methali hii mtazamaji ni kwamba kitu tunachokiona kidogo kinaweza kutosheleza haja ya mtu ambaye hana hitaji kubwa. Kitu tunachokiona kidogo kinaweza kutosheleza haja ya mtu ambaye hana hitaji kubwa. Maana ya methali hii mtazamaji, bila shaka inatufunza kuwa na moyo wa kutosheka, kwamba kile ambacho wewe unakiona ni kidogo sana, basi kuna yule ambaye anatamani. Mimi sina la ziada ila kutoa shukrani jazila kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya. Kwa heri, uwe na heri. Naitwa Ben Chumba, alamsiki.
Say bye-bye to FOMO, the fear of missing out, by downloading the KBC online app that gives you access to everything you love.